Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Katika watu 11 muhimu tumefika mtu wa saba, naye ni kama tuelezavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao kwamba watapata bishara mzuri, habari mzuri, maisha mazuri, natija mzuri. Na cha kushangaza au cha kufurahisha zaidi ni kuwa yale wanaoyapata hawayanyamazii. Na hapa ndo utaona kwamba Uislamu watakiwa ukipata mazuri usinyamaze, mtamanie na mwenzake na mwenzako. Ukimwona Muislamu akipata mazuri hunyamazia, ni kinyume na Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Usiwe na fikra, usiwe na mawazo, usidhanie, bali kuwa na uhakika kuwa yoyote ambaye kwamba ataishi katika kuitumikia njia ya Mwenyezi Mungu mpaka afe katika kuitumikia njia ya Mwenyezi Mungu, kuwa amekufa kwa mtazamo wako wewe unavyoyajua mauti. Kama kufa kwa kuwa anajuta kuwa amekufa, la, lakini kuwa amekufa kwamba afurahia kule kufa, naam. Kwa hiyo tusitazame yule anayeishi kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitumikia dini yake, kutumikia sharia yake, kutumikia mitume yake, kutumikia sunna za mitume wake, basi huyo akifa katika hali kama hiyo, kwamba yeye amekufa hali ya kuwa ni mujahid fi sabilillah, kwa maana jihadi ya kuwa ameitumikia dini ya Mwenyezi Mungu itakiwavo, mpaka akafa hali ya kuwa yeye waitumikia dini ya Mwenyezi Mungu itakiwavo, kwa kumpendelea mazuri hata ambaye hampendelei mazuri yeye, kwa kumtamania mazuri hata asomtamania yeye mazuri. Kila jambo ambalo kwamba limekuweka wewe karibu na Mola wako, na wewe wamtamania mwenzako jambo kama hilo, basi huyu Mwenyezi Mungu atuambia, wala tahsabanna, msidhanie, alladhina kutilu fi sabilillahi, wale ambao kwamba waliwahi kuuawa au kufa katika njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwatan, musidhanie kwamba hao ni watu ambao kwamba ni amwat, mwafaa kuwaita maiti kwa namna nyinyi mnavyojua maiti. La, bal ahyaun inda rabbihim, wao kwa Mola wao ndio ahya. Yoyote afae katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, huyo kwa Mwenyezi Mungu ndiye hai, na yoyote asokufa katika njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, huyo ndiye maiti kwa Mungu. Tena si tu kwamba ni ahya, inda rabbihim yurzaqun, waruzukiwa wakitakacho, wakipendacho. Waliata mingi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aliata tumo la haramu, aliata kutazama kwa haramu, aliata kusikiliza haramu, aliata kuzungumza haramu, aliwacha kuchukua cha haramu, aliwacha kupeana cha haramu, aliwacha kunyanyasa, aliwacha kupokonya, kudhulumu. Hiyo zote aliata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukiacha akuwekea, ukichukua akupokonya. Si tu baada ya kuruzukiwa, baada ya kuwa ni hai, farihina bima atahumullahu min fadli, hali ya kuwa wao wana furaha sana, furaha ya uhakika. Kwa kipi wanakifurahia? Bima atahumullahu min fadli, kwa kile aliowapa Mwenyezi Mungu fadhila. Aliwafadhili wakamtumikia yeye, aliwafadhili wakaishi kwa ajili yake yeye, aliwafadhili wakaacha kwa ajili ya Mungu, aliwafadhili wakatoa kwa ajili ya Mungu, aliwafadhili wakakataza kwa ajili ya Mungu, aliwafadhili wakapenda kwa ajili ya Mungu, aliwafadhili wakachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, hii ni hali yao. Basi wametosheka, wamesahau wengine. La, wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, si tu watoa bishara, wabashiria kwa wale ambao kwamba bado hawajawafikia, hawajayapata wale wayapata wao, kama kuambia jamanini fanyeni, jamanini jitahidini, jamanini wacheni yasofaa, shikeni yanayofaa, musigombane, musitete, musidhulumiane, musinyang'anyane, musipokonyane. Wanatupa bishara ya mazuri yote walioyafanya, natija yake ni ipi?
Mabaya yote walioyawacha natija yake ni ipi? Billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, ambao wako nyuma hawajafa. Bishara yenyewe ni kwamba tutapata kitu gani tukifanya waliowafanya wao? Alla khawfun alaihim, kwamba jamanini, yoyote atakaye kuishi kwa kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu, kwa kushika kila aloambiwa na Mwenyezi Mungu akayafanya, kwa kuacha kila alokatazwa na Mwenyezi Mungu akayaepuka, kwa kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawatahuzunika insha Allahu taala. Ukiwa wataka usiwe na hofu, ukiwa wataka upate bishara kuyapata aliyoko kwa Mwenyezi Mungu, ishi kumtumikia Mwenyezi Mungu, ishi kuitumikia ndia ya Mwenyezi Mungu, ishi kuzihuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi kuwapenda waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapendelea mazuri na kuwatoa tamania mabaya wala kuwafanyia yalokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie katika kama hao, tuwe ni watu ambao kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.